Eh, ndio
Hakuna ulikuwa unaongea na simu. Kuna kitu ulikuwa unaeleza.
bwana.
Kwanza ulikuwa unataka nini? Umeniambia
Mimi ni naknaki Yanga, lakini kuna kitu natafuta kadi ya chama.
unataka kadi ya wanachama.
Ya, mimi na miaka 35 kwa Yanga.
Una miaka 35 kwenye Yanga.
Kadi sina, kwa hiyo naumia sana.
Unaumia mpaka saizi hujapata kadi.
Ya, ya,
Kadi ya wanachama inapatikana.
ya, wapi?
Inapatikana makao makuu Jangwani, lakini katika hii mikoa pia kuna waratibu.
Ndio, ndio,
Lakini hata mimi naweza nikakusaidia ukapata kadi yako ukiwa na shilingi 29,000.
ndio, ndio,
Kinachotakiwa hapo ni kutaja tarehe, umri na picha.
ndio.
Unapata kadi yako ya Yanga vizuri tu.
Okay. Je, kama sina pesa na nataka kadi, je, mtanisaidiaje?
Mimi hapa naweza nikakusaidia kwa sababu wewe familia yangu, mwanangu, naweza nikakuchangia nikatoa shilingi 29,000 ukapata kadi yako.
Ya, ya. Mwanangu, kama
Na ukiipata kadi utaenjoy
tena sana popote.
kabisa.
Ya,
Basi mimi nitakupatia kadi ya wanachama.
hapa wangu.
Ehe, jana Simba vipi?
Bwana nena kwa kweli Simba ameniletea kidada.
Ehe.
Simba, mimi mamangu ni Simba, ndugu zangu wote Simba.
Ehe. Ndio.
Tena Simba kufungwa leo asubuhi naambia mama ananiambia leo chai nenda sehemu hapa Simba kafungwa sasa wiki chai ehe
Nyumbani.
Mama hataki kupika.
ya oh, kafungwa kwa nataka kupika kafungwa
Chai kanywa hotelini.
Kafungwa goli ngapi?
mimi wangu mwenyewe. Kwa hiyo
Hata chai ushakunywa huko hotelini.
na tungo kwake faa kwangu, na tungo kwake faa kwangu.
Machungu kwa mama we fresh.
Yes.
Mama aumie tu. Wewe ujali wala nini, mama aumie tu.
Na leo niko ndani ya Mkwakwani, nahakikishia mimi sibahatishi, mimi sibahatishi,
Unashinda.
Ubahatishi.
nafunga goli pungufu 4, lakini mpaka 5 waamini
Nne hao.
Yeah.
ya
JKT nao sio wabaya lakini
hata kama ya
hakutishi.
mpaka 90 yangu, mpaka 90 yangu.
Eh?
Paka tishinyau.
Godi Yanga, uko vizuri?
Yeah.
Niko vizuri mwanangu, niambie.
Uko sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nina furaha sana, lakini mwanangu amenifurahisha sana. Unajua tena anaangaziwa, unasikia raha.
Mimi kabla bwana kabla hujaenda mbali, mimi nataka nikusikie neno kutoka kwako Godi Yanga. Umemuona mwananchi huyu namna ambavyo alivyo, lakini mapenzi yake na Young Africans hayajakaa mbali, haijalishi hali ambayo anaipitia, na analia, anahitaji kadi ya wanachama.
Ndio.
Godi Yanga, tia neno, umejisikiaje? Lakini unamwambia nini na kadi yako anaipata, kadi yake anaipata lini?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho nimekutana nacho. Kwangu kimekuwa ni surprise. Mwamba kaniambia kabisa anataka kadi, na akipata kadi ya wanachama ya Yanga yeye atafurahi zaidi. Yaani miaka 35 hajapata kadi ya Yanga anaumia. Kwa hiyo hili swala mimi nitalifanyia kazi na atapata kadi yake ya wanachama. Nitailipia alafu nitamkabidhi tena ikiwezekana. Kwa sababu leo hapa Mkwakwani kina Jecha wapo wanaendelea na hizo shughuli. Nitaenda naye pale, atakatiwa kadi yake wanachama na atapata, atafurahi. Labda ni rai kwa watu wengine ambao ni wana Yanga na wanaipenda Yanga Afrika. Kama Mwamba hapa anaitafuta kadi kwa udi na uvumba, kaniona na amefurahi kuniona, anahitaji kadi ya wanachama. Siamini kama kuna mwanayanga mwingine ambaye anajiweza vizuri na ana nafasi ya kupata kadi ya wanachama alafu hawezi kupata kadi ya wanachama, kati Mwamba hapa anapambana ili aipate kadi na ameipata, kwa sababu kupitia mimi huyu kashaipata kadi.
Tosha mwanangu.
Hiyo si inatosha.